Imefanya tambiko la kipekee kutakasa kisa ambapo mwana wao wa umri wa miaka 8 alifariki baada ya kuzama katika mto usiku wa kuamkia mwaka mpya. Baada ya mwili wake kupatikana siku 6 baadaye, tambiko lilihitajika kufanyika kama inavyopaswa mila na itikadi. Mbuzi alinyongwa huku nyama yake ikichomwa na mabaki yakitupwa mtoni ili kuepuka nuksi kama hiyo kutokea tena.
Mtoto alipotea Jumanne tarehe 31, tumempata leo Jumapili. Na wale wamempata si wapiga mbizi, ni watu walikuwa wameenda kuoga na kuchunga ng'ombe ndio walipata mtoto. Wapiga mbizi wamemtafuta, hakuna yeyote amepata, lakini wote wenye wanatafuta tulikuwa tukiwapa pesa, lakini hakuna mwenye alikuwa anapata mtoto.
Nimepitia kugumu sana tangu mtoto wangu apotelee ndani ya maji. Tumejaribu, watu wengi wamekuja, wenye tumeletewa, tumejaribu, tumejaribu, lakini ikawa imefua leo dafu mwendo wa saa 8 hivi. Tumetoka kupigiwa simu tukaambiwa mtoto amepatikana na ako juu ya maji, anatembelea juu ya maji. Bahati mzuri wamemtoa na tumempeleka morgue.